Katika maeneo mbalimbali leo wamejikuta wakiacha shughuli zao kwa muda ili kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kupitia runinga, wakati Rais Dr. John Pombe Magufuli akikabidhiwa ripoti ya pili ya mchanga wa dhahabu iliyoangaliwa maeneo ya kisheria na kiuchumi.
Katika manispaa Temeke, wakazi hao walionekana katika baadhi ya mabanda ya kuonyeshea video wakiwa wamekaa katika mikeka na mabenchi wakifuatilia matangazo hayo, huku wengine wakiwa katika baa ambapo wamepongeza hatua zinazochukuliwa na Rais Magufuli na kuwataka wananchi kumuunga mkono.
Hizi hatua kwa sisi vijana tumeona ni changamoto nzuri na jambo ambalo lilioguswa na watu wa hali ya chini. Unapozungumzia Tanzania watu wengi sana wana hali ya chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mambo anayofanya kwa ajili ya kuja kusaidia vijana wa hali ya chini. Mambo kama mabilioni ya hela yalikuwa yanaliwa na watu wachache, sasa zile hela zinatakiwa zije zijenge hospitali, mabarabara, matreni, ili mradi huduma ziweze kupatikana kwa urahisi zaidi.
Kwa tukaona sisi kama wananchi wa eneo la Mbagala Zakhem, na mimi nikiwa kama diwani, tukusanyike katika nia ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia itupe fursa ya kufuatilia moja kwa moja tukio hili ambalo tunaamini lina maslahi makubwa kwa taifa letu na lina maslahi makubwa kwa vizazi vyetu. Kwa hiyo ni tukio ambalo ni muhimu sana.
Tufumbua macho juu ya ufisadi, ubadhirifu unaofanywa ndani ya nchi na pamoja na mataifa ya nje, hususan ya makampuni ya madini, na ndio maana ameyaundia kamati maalumu ambazo zitaweza kutuchangia au kutuonyesha njia ya kukusanya mapato yetu bila ubadhirifu wowote.
Aidha, katika maeneo Magomeni, halmashauri ya Ubungo, wakazi hao pamoja na kumuunga mkono rais pia wametaka hatua kali za kisheria zikiwemo kufikishwa katika vyombo vya kisheria kwa wale wote waliohusika na kuingia mikataba mibovu ya madini, lakini pia kumwombea rais katika mapambano hayo.
Ripoti hii vile vile inatuonyesha jinsi gani Watanzania tulivyokuwa tunaibiwa sana na makampuni ya uchimbaji wa madini, hususani sasa hivi wamesema Acacia ilikuwa haina hata uwezo wa kuchimba madini na kuuza nchi ya nje kwa sababu kampuni yenyewe haitambuliki.
Kama Mtanzania, siku zote nilikuwa najiuliza mwisho wa yote ni nini kuhusu kupelekwa kwa mchanga nje? Ni kuachiwa mashimo hapa Tanzania yasiyokuwa na kitu na rasilimali yoyote? Tulikuwa tunajiuliza hivyo, lakini kwa kuwa tulikuwa hatuna pa kusemea na sisi sio wale ambao tunashughulika na mambo hayo. Kwa hiyo kwa sasa nimpongeze sana Rais kwa hatua hiyo aliyoichukua.
Sasa jambo hili mimi nafikiri hata matambiko, sisi tuna mambo ya utamaduni katika nchi hii, tunao wazee, tunao vijana, tufanye matambiko kwa ajili tu ya kumwombea rais katika kupambana na changamoto hizi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tunalo jukumu la kusomesha vijana bure, tunalo jukumu la kusimamia miundombinu ya nchi hii vizuri, mabarabara, mahospitali.
Ripoti ya pili ya mchanga wa dhahabu imebainisha upotevu mkubwa wa rasilimali za madini, ambapo mapendekezo kadhaa yametolewa na tume iliyofanya uchunguzi na Rais Magufuli kuyapokea na kuahidi kuyafanyia kazi. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, ni sehemu ya kwanza ya habari zetu za.